Lakini ana maintain nje zaidi. Akili yake engineer, mimi nakwambia iko nje zaidi kwanza, kwa sababu huku hata huko
Kwa engineer yeye hacheki na marefa kwamba bana tane salamanda pale
acheki na marefa. Mimi ninakwambia vipi? Mimi nakwambia vipi? Marefali wanaochukia Yanga Afrika kwa sababu wapo wanayepiga simu kumpigia engineer simu. Mimi nakwambia hiyo mwandishi, uhakika mimi ninao. Voice mimi ninazo. Kwani mimi nifiche nini? Voice mimi ninazo. Wanapiga simu kuwapigia mabosi wa Yanga.
kwamba bana tunafanyaje mechi.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana nakwambia rushwa ni kazi fupi tu kupatikana. Hapa kama ingekuwa kweli TFF wanataka wakamatwe hawa wanayepokea rushwa na wanayetoa rushwa, ingekuwa kitu rahisi mno. Yaani simple mno kwa Tanzania hapa, simple sana hawa. Kwa sababu wanapiga simu. Umeelewa? Na ndio chuki inayotukuta sisi Yanga Afrika sasa hivi na marefa. Unaona jana? Jana umeona refa alivyocheza cheza. Hata ile weki. Yaani wale wanatupiga buti, wanafanya hivi, yeye anaacha tu sijui huku, yaani vurugu tu mtindo nzima. Aziz Ki jana katika mtu aliyokula mabuti Aziz Ki. Lakini refa
Watu wanamchukia kwa sababu ya mafanikio.
mafanikio tu yale. Wametumwa, we butua, mimi refa nipo, sifanyi iko kitu. Sasa inapokuja ukiongea ukweli Mtanzania, watu wanakuchukia. Mimi mzee wa kuongea ukweli. Ninachokiongea ukweli, marefari Tanzania hata uwape bilioni 52,090. Umeelewa? Na uwape majumba yote Tanzania. Azintoshi, zingetosha Bakhresa hela, huyo Mo asingewaibia hata Simba hela. Na yeye vile vile angebaki nazo. Yaani angesema mimi basi sijui nani hela initoshi mtu. Bill Gates wa kwanza duniani hajatosha hela, itakutosha wewe hela. Maana yake wizi utabaki pale pale na rushwa itabaki pale pale. Hii mimi nashauri jambo moja tu. TFF kama kweli wanataka washirikishe serikali TAKUKURU kuwaweka katika mpira. Wachukue wadau wale makonteta wale ambao watakukula waweke katika mpira. Waweke katika mpira.
Fuatilie usalama.
Usalama. Waweke kimya kimya, wawape vyeo fulani wafuatilie. Umeelewa vizuri? Wangekamata watu. Na wachukue wale mapaparazi watumbukize kwanza kwenye mpira. Unajua adui unapokuwa naye karibu. Umeelewa vizuri? Ndio yani ujue unanyooka kidogo kwa sababu ujue pale hata cha kufanya na kwa kwanza hakijui.
Unanyoka kidogo.
Kwanza lazima abaki baki kidogo na tetema tetema. Sawa? Lakini ili wanachotaka wale wao peke yao. Alafu wale TAKUKURU wako huko, wako huko. Niambie kesi gani hapa TAKUKURU wameifanyia kazi alafu ikaenda sawa? Haipo kwenye mpira. Leo si unasikia hapo jezi.
Jezi.
Unasikia hiyo kazi ya jezi? Hivi wewe jezi mwenyewe hajulikani. Jezi. Yaani mimi nataka niongee hiki kipande. Jezi imetumwa kutoka huko, mzigo unakuja pale bandarini, alafu mpaka unashushwa, unapaka kwenye gari oda, unapeleka godown, alafu asijulikane mwenyewe.
China
Swala hilo la kweli.
ni ngumu kwa sababu bandarini kuna kitu kinaitwa staffing, lazima mzigo ukaguliwe, kibali.
Swala hilo la kweli. Ndio maana nakwambia aliyekuwa anatengeneza jezi hapa maarufu kabisa wanajulikana. Walikuwa wanatengeneza jezi hapa Tanzania hapa fake fake hawa kina Azim hawa. Hawa kina Azim hawa kina Azim Dewji hawa kina Kassim Dewji. Walimpokonya tenda Simba wakampa nani? Wakampa Vunja Bei. Umeelewa vizuri eh? Wakampokonya, yani ilikuwa anatengeneza Azim Dewji alivyogombana na Mo. Jezi za Simba toka miaka hii za Simba na za Yanga Taifa Stars ilikuwa anatengeneza yeye. Hapa Mbagala hapa nani Mbagala.
Mzigo wa zaidi ya bilioni 10 ule.
Ndio nisikilize, na Mbagala hapa kuna KTM ile. Ile waenda kachunguze vizuri mule.
Kuna
Ile KTM ile Mbagala ile. Wakachunguze vizuri kama kweli wanataka kuchunguza kwenye jezi. Na umo yani waende. Waende hizo sehemu hizo. Umeelewa vizuri eh? Yaani huo mzigo unaotoka China huo wachunguze, na hapa KTM hapa waende wakachunguze. Wakachunguze na Morogoro kule. Umeelewa vizuri?
Lakini watu wamemhusisha Issa Azam, yule jamaa ambaye yupo kwenye nafikiri ni kampuni inaitwa Tosh Cargo, ambaye ndiye aliyesafirisha huo mzigo kwenye kampuni yake. Mzigo ukafika hapa, watu wakamhusisha huyo Issa Azam ambaye ni shabiki wa Simba, kwa sasa anafanya kazi yuko China kwenye kampuni hiyo. Lakini yeye amethibitisha kwamba yeye hahusiki na hilo swala, waliohusika wanajulikana ni wakubwa na wanaogopa. Lakini pia Ally Kamwe zimesikika maneno ya watu wengi sana kwamba hiyo sio kazi ya Ally Kamwe. Watu wakisema kwamba Ally Kamwe bana yeye ni hakutakiwa kufanya follow up ya hivyo vitu. Hiyo ni kazi ya watu wengine.
Mimi nimesikiliza Oscar Oscar mpumbavu. Katika choko mmoja yule mwendawazimu, samahani kwanza mpaka nimetukana. Yule mpumbavu. Katika Oscar Oscar mshenzi namba 1 duniani hajawahi kutokea. Umeelewa vizuri? Na yule umwangalie chini, inawezekana yule pale ana jinsia fulani za kike. Umeelewa vizuri? Inawezekana ana homoni fulani Oscar Oscar za kike. Sio mzima. Mimi naamini hilo, sio mzima yule. Umeelewa vizuri? Leo mimi nikikamata jezi ya Yanga Inanihusu nihusu?
Inakuhusu kwa sababu wewe ni mwanachama.
Haya, inanihusu mimi Ally Kamwe simuhusu. Yaani unaweza kukubali. Yaani msemaji aliyoko kwenye katiba ambayo utambulisho ambao kusemea klabu, anachokiongea Ally Kamwe ndio klabu imefanya imeongea.
Imeongea.
Anachokiongea Mediali klabu imefanya imeongea. Leo Oscar unakaa kwenye jana, ndio maana akawekwa pale jana na leo kwa na mtoto wa kike anazungumza mambo ya kike, kwa sababu mshomo na yule mtoto naye sio poa. Mimi nikwambieni Oscar naye yeye, mimi nilikuwa nafuatilia data zake, inawezekana naye sio poa kwa sababu hayupo kwenye uchambuzi. Anayesema kwamba mchambuzi sio mchambuzi. Umeelewa vizuri eh? Uwezi we kumwataki Ally Kamwe ukamuita tumuita Fande Ally. Labda Ally Kamwe na vyeo viwili tumuita Fande Ally. Yeye kama nani alienda pale? Kama nani? Si nembo ya Yanga ile. Ally Kamwe kama nani? Wewe ukizungumza leo Ally Kamwe unazungumza nembo ya nani?
Young Africa.
Si Yanga Afrika. Ally Kamwe leo akiongea mtoto mdogo anasema Yanga imefanyaje?
Imeongea.
Sasa Ally Kamwe akisema wana Yanga tuandamane, unasema Yanga imefanya.
Yanga imezungumza.
Sasa wewe mtu, ndio maana nakwambia vipi jamani wa Tanzania jamani. Sijui ugali tunaikula huu. Mamake na ndio maana unajua tumenyimwa haki sisi itakuwa. Kwa sababu gani? Sababu wewe yani hata tukutafakari anachokiongea Oscar utaki hata kucomment ukamjibu ukamwambia wewe fala tu, wewe mjinga tu, mwendawazimu, unachokiongea hakina maana. Umeelewa vizuri? Unajua usitafute nani hizi contact ambazo hazina hata maana kwenye media. Mimi nasema vipi?
Usifanye kufurahisha.
Hawa wachambuzi wamepewa vipaza sauti vikubwa, ndio maana wanasikilizwa Tanzania mzima. Umeelewa vizuri? Mliopewa nani hivi vitu vidogo hivi inakuwa Tanzania nzima hawasikilizi kwa sababu wengine hawana simu. Umeelewa vizuri eh?
Hawana simu eh.
Hawana simu visosadu tu. Sasa ile redio unafungulia. Umeelewa vizuri? Sasa anachokiongea yeye kwamba Ally Kamwe sio mtu. Kwanza kibidi watuombe radhi sisi mashabiki. Umeelewa? Mimi kibidi tuombe radhi yule. Afu yule mimi nakwambia kitu kimoja, nataka nimtie uchawi nani wa block list, alafu angalie atafute utupu wake. Mimi nataka nimtie uchawi wa kike yule sasa hivi. Bora atolewe kinaume yule abaki cha kike alafu angalie, akaenda kukojoa akute cha kike tu. Kwa sababu ni somo na mpumbavu. Umeelewa vizuri? Mimi nitamwambia Nzakilinga afanye kazi hiyo, mpumbavu yule. Mimi sio hatari kumwaga hela zangu kwa watu wajinga wajinga kama wale sasa hivi. Kuna uchawi huo. Wewe ukichukua tu, yani akikukandamiza bo, unaona bana. Wewe ukaenda kukojoa unakuta jinsia yako haipo. Upo yani kama mwanaume unakuta jinsia ya kike tu. Alafu utajua mwenyewe. Kwa sababu anakuwa mpumbavu ambaye akili hana. Sawa, huwezi kumuongelea msemaji wetu kwa yani anashika wezi, wewe bado ushirikiane naye kwamba Ally Kamwe ana jitihada, anashika wezi, anapambana, anafanyaje yani Yanga Afrika hao wahukumu ambao wanaohukumu jezi, ambao wanaochukua jezi mapaparazi, wanaenda kuuza jezi feki, tuwafanyeje jamani? Wewe unamponda Ally Kamwe mjinga. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Jezi za Tanzania hizi wanatoa wakubwa. Mimi nakwambia hivi, wakubwa wanatoa. Na hawa wanajifanya wengine hawa kama na hawa wapo katika support wamo. Huu mtandao ni mkubwa. Umeelewa vizuri eh?
Bilioni 10.
Ila sasa tusiende na safiri kwamba mkubwa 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 nini? Mkubwa nini kwanza? Yaani hii kauli ndio tunasafiri na wakubwa. Lakini mkubwa nini? Yaani kashakuwa mwizi, ina maana akiwa mwizi mtu hata akiwa mkubwa hafai kukaa jela. Anayestahili kukaa jela mtu kama mimi tu. Yaani ujue katika nchi ambayo wakati mwingine inanishangazaga ndo. Wakati mwingine ndo ninakujaga nchi yangu, lakini kuna vitu vinanishangazaga. Uwezo wanaacha. Wewe iba kuku leo unaenda jela miaka 30. Sheria ya kuku pale, kuiba kuku tu, mtu akikupeleka mahakamani wewe unaenda jela. Wewe unaenda jela.
Lakini mabilioni
Umeelewa vizuri? Lakini mabilioni unaambiwa huyu kwanza ukimfunga unaona bana itakuwa kidogo sijui nini kidogo nini. Umeelewa vizuri?
umezalilisha nchi.
Yaani sijui nini, sijui sababu ndo matajiri inabidi tuende nao sawa ili kufanyaje, sababu ukimfunga itakuwa mzunguko wa pesa hakuna. Yaani wewe unaonekana wali ya chini hauna thamani. Wewe unaonekana hali ya chini hauna thamani. Mimi ninachotaka kukuambia kitu kimoja tu ambacho kilichokuwepo. Jezi wanatengeneza jezi wanajulikana, hata mimi nina uwezo kuwataja. Ile nasubiri hiyo wiki ambao wanavyotaka wao kuwataja na mimi nitatiririka humo. Yaani kama tutashindwa kuwataja wiki ikipita mimi nitatiririka. Wanatengeneza jezi fake Tanzania hapa wapo, wanajulikana, hawana cha kusema eti wao ni majiant.
Hawa
Mimi nimesema mapaparazi wako kibao. Kama kina Ally Kamwe na hiyo Simba Azam wamepewa wiki moja wafanye jambo la kutangaza, waende wampelekee na naibu waziri au yule waziri, sawa, maswala ambao waliofanya katika upelelezi wao wampelekee bwana, ndo hawa, sawa. Mimi nataka nione watajwa hadharani. Kama tutashindwa kutaja hadharani, hata Yanga yenyewe mimi nitawataki. Umeelewa vizuri? Nitawataki.
Hii ndio iliyomkuta Mwakinyo nani Mwakinyo kujiona maarufu kafungiwa. Umeelewa? Kwa ajili gani huku na kwenye mpira yaani hawa watu maarufu msiwafungie mtu akifanya makosa. Yaani mtu akifanya makosa nyinyi mnamfungiaje Manara tu? Ah, wanaiba hamutaki. Yaani nyinyi msemaji wa klabu tu mmfungia. Ah, wane hujumu uchumi hamwataki kuwafungia au kuwashika kuwapeleka jela, wawataje. Wawataje. Na zile jezi tunataka tuzione zinachomwa moto. Kwa sababu msikamate mali feki alafu mkaiacha mkaitia sokoni tena.
Kaiacha.
Huo ni upumbavu. Huo ni ujinga.
Yaani Yanga wakichukua labda wakauza wao, haitakiwi.
Hakuna kuuza.
Ni tutakiwa ichomwe.
Ile umeshosema feki.
Sababu ni
Ile jezi mimi nasema ikiwa mwana Yanga, umeelewa vizuri eh?
itakiwa ichomwe.
Jezi za Yanga jamani, mkishajulikana nani huyo paparazi ambao mwenye mzigo huo, jezi mkazichome moto za Yanga.
Ile kama bangi ile.
Kwa sababu mimi nataka nione moto na unguruma, jezi inachoma moto, sitaki bla bla. Sitaki kelele kelele, alafu zinaishia tu mnapeleka Kariakoo kwenye maduka zinauzwa, alafu baadaye mnasema tulikamata mzigo sijui nini uonekane.
Alafu haonekani.
Tunataka tuone moto unachoma moto. Tuliona hapa ngano ya Bakhresa miaka ile inamwagwa.
Na mwago.
Tuliona hapa ngano ya Bakhresa miaka ile inamwaga. Sawa, fanyeni utafiti na mambo na upelelezi. Huyo mwizi paparazi wapo, hakuna cha kusema mkubwa wala nini, hata akiwa mtoto wa waziri nani, nyinyi kamateni aende akalipe fidia. Mzigo bilioni 10 sio mdogo. Nyinyi msiingie tamaa vile vile. Mimi nikizungumza kama mdau wa Yanga Afrika, ambayo ni shabiki, ambayo ni mwanachama wa Yanga, kadi ninayo. Sawa? Mimi nazungumza hivi na nanunua, mimi sinunui jezi feki. Nanunua jezi original hizo hizo 40,000, 50,000 mlivyotoa jezi 50,000, nimenunua za 40,000, nimenunua, nimenunulia familia yangu. Nataka mkachome moto hizo jezi feki zikachomwe moto. Sitaki bla bla. Baadaye ziwekwe mtaani alafu ziuze ili ionekane kwamba eti tukaenda kuchoma. Kwa sababu Watanzania mimi najua.
Wanaenda kuchoma kisado.
Watanzania najua watachukua kisado ataenda kuchoma, beseni linawekwa barabarani linaenda kuuzwa. Hapa hakuna hasara hasara, kwa sababu kwanza hizo jezi hajatengeneza mtu wa Yanga wala wa Simba wala wa Azam.
Sio JSM.
Hasara ya nini sasa hii? Yaani wewe hujatengeneza jezi za timu ya taifa, umeelewa vizuri?
Zipo mpaka za timu ya taifa.
Wewe hujatengeneza jezi, Sunderland hajatengeneza jezi, Azam hajatengeneza jezi, sawa? Huyu mtu wetu sisi, tajiri wetu sisi, naye vile vile hajatengeneza jezi, sawa?
Kwanza wametumia ubunifu wa Ngoi bila kumlipa.
Garibu GSM, sawa?
Ngoi naye nitakuwa washtaki. Ngoi yule nani yule sheria.
Sheria Ngoe wamedesign. Yani nisikilize vizuri, yani pale kama nchi za wenzetu ingekuwa pesa ambazo zinataka kutiririka pale kutolewa pesa ingekuwa nyingi mno.
Design yake imetumika.
Sheria Ngoe angepata pesa, Yanga angepata pesa, huyu GSM angelipwa, sababu Yanga ndo angepata pesa zaidi nembo yao. Sawa?
Nembo.
Jezi anatengeneza huyu anatengeneza jezi. Sio mtu mmoja, lakini wapo. Alioshusha jezi feki wapo. Walioshusha pale jezi feki ni wapo, wanajulikana na mimi najua. Hawa mimi najua, wapite tu, wataje. Kama wataje mimi nakwambia wallahi wa billahi wa tallahi tena.
Tataja listi yake.
Mimi nitakuja kutaja listi moja mpaka nyingine. Alafu mimi nishosema siogopi chochote na siogopi jambo lolote. Mimi nitatiririka wanatengeneza jezi feki. Alafu wewe mwana Yanga unalalamika tutengezewe jezi 20,000, jezi 20,000. Pumbavu mtupu. Wewe unang'ang'ania jezi 20,000.
Mchezaji anataka milioni 50.
Umeelewa? Mchezaji pale unasikia huyo Mayele alikuwa anataka shilingi ngapi?
Milioni 50.
Leo kaondoka kwa sababu gani? Hiyo jezi ya shilingi 10,000. Wewe tuache ufinyu hapa. Hapa tununue jezi 40,000 hizo hizo. GSM toa jezi za 50,000, toa jezi 60,000, toa mpaka za laki. Hakuna kutoa jezi 20,000. Kilabu ya Yanga ilipofikia hakuna jezi 20,000 hapa. Umeelewa vizuri? Hakuna cha shabiki ucomment eti tutengeneze jezi 20,000. Nyinyi ndio mnasababisha watoe jezi feki, wengine wanakosa jezi. Hakuna. 40,000 ni ndogo na 40,000 ni nyingi katika upande mwingine, lakini ni ndogo kwa mtu mwenye kutaka chake. Sasa basi utakuta mtu kanunua jezi ya shilingi 20,000 kwa hapo anakuja kunitukana Pacome. Sisi tununua jezi 50,000, 40,000, hatutukani.
Kana kome.
Mimi ninachokisema kitu kimoja tu, kitu kimoja tu. Hakuna jezi GSM kutoa za shilingi 10,000, 15,000. Hakuna. Wote sisi hakuna cha wale ya chini wale ya ngapi. Hapa jezi 50,000 kwenda mbele, 40,000 kwenda mbele, 35 kwenda mbele. Unaona bana, hakuna cha shilingi 10,000. Hakuna. Kwa sababu kama kuonga huko wewe unaonga shilingi ngapi bwana? Unakunywa pombe huko shilingi ngapi? Unanunulia watu shilingi ngapi? Wewe unajua?
Sembuse kitu kinachokupa.